Ebana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwekea. CAF wameipa ofa Dar es Salaam Young Africa. Unaambiwa kama wewe ni shabiki wa Yanga ambaye popote ilipo timu hiyo nawe unakuwepo, basi anza kujipanga mapema kwa safari ya kuvuka bahari ya Hindi hadi Zanzibar baada ya shirikisho la soka Afrika CAF kubariki rasmi maombi ya timu hiyo kurudiana na CBE ya Ethiopia visiwani humo. Ikumbukwe mchezo wa awali utapigwa tarehe 12 mwezi huu, lakini mechi ya marudiano itapigwa visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex. Mara baada ya kujua itavaana na Wahabeshi wakianzia kwao ugenini kabla ya kurudiana nao baada ya mwezi huu, mabosi wa klabu ya Yanga Fasta walituma maombi CAF wakiomba mchezo huo dhidi ya CBE ukapigwe kwenye uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar kati ya Septemba 20 hadi 22, lakini mechi hii tayari tarehe yake imepangwa ni tarehe 21 mwezi wa 9 ndipo itapigwa kule visiwani Zanzibar. Shirikisho la soka la Zanzibar ZFF limetoa ufafanuzi kwamba New Amaan imepata baraka zote za kutumika kwa mechi zote za awali za michuano hiyo ya Afrika kwa ngazi ya klabu, hivyo kila kitu kimekaa sawa na Yanga itaenda Zenji kurudiana na Wahabeshi na mshindi wa jumla atatinga makundi. Hivyo CAF wamejibu ombi la Dar es Salaam Young Africa kuwa mechi yao ya marudiano dhidi ya CBE kutoka Ethiopia basi ipigwe visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex kule Zanzibar. Hivyo mashabiki wa Yanga ambao huwa wanasafiri na klabu hiyo basi wanajiandaa na safari ya kwenda kule, wataanza safari waende kule kwa ajili ya kusapoti timu hiyo katika mchezo wa marudiano wa CAF Champions League hatua hizi za awali kabla ya kwenda makundi. Hivyo mshindi wa jumla kati ya mechi zote mbili za nyumbani na ugenini basi atatinga makundi CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, unaiona wapi Yanga msimu huu? Je, itatinga makundi kama ilivyokuwa msimu uliopita ilivyotinga makundi, lakini pia ilicheza robo finali ilipotolewa na Mamelodi Sundowns katika changamoto ya mikwaju ya penalty kule Pretoria nchini Afrika Kusini. Je, unaiona Yanga wapi msimu huu? Je, inavuka robo finali na kwenda nusu finali hata kucheza finali ligi ya mabingwa barani Afrika? Tuandike maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokusogezea.